Swali la kwanza katika hii video ni swali la dondoo, na dondoo lenyewe ni ati familia, kwani mimi mjinga niache mapesa haya yote yanipite bila kuyafaidi? Kipato ni hicho kidogo, hata hakiwezi kuilisha jamaa yangu kwa juma moja. Potelea mbali, Mangwasha na wanawe watajipanga. Pombe ya bwerere siiachi ng'o. Najua Sagilu alimpenda sana Mangwasha wakati mmoja, lakini si sasa, hana haja naye. Kwani akina Sihaba wako wapi? Ah, Mrima, vunja mifupa ukiwa bado una meno. Na swali la kwanza, tambua mbinu za kimtindo zinazodhihirika katika dondoo. Swali la ba, tathmini sifa hasi za msemaji zinazodhihirika katika dondoo. Swali la cha, taja na ueleze maudhui mbalimbali yanayojitokeza katika dondoo. Swali la da, kutoka kwenye dondoo, fafanua madhara ya ulevi katika riwaya ya Nguu za Jadi. Swali la pili, eleza dhamira ya mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi. Tuanze na swali la a ambalo linauliza mbinu za kimtindo zinazodhihirika katika dondoo. Kwanza tuna swali la balagha, na mfano wa swali la balagha ni ati familia. Pia tuna mdokezo baada ya maneno kipato ni hicho, kuna mdokezo mle ama alama za dukuduku. Pia kuna nidaa ambapo mwishoni mwa neno ng'o kumewekwa alama hisi. Pia tuna msemo ambapo Mrima anasema vunja mifupa ukiwa bado una meno. Swali la ba, tathmini sifa hasi za msemaji zinazodhihirika katika dondoo. Kwanza ni mbinafsi na anasema Mangwasha na wanawe watajipanga. Sifa nyingine ni mwenye tamaa ya pesa na anasema yeye si mjinga awache mapesa hayo yote yampite bila kuyafaidi. Sifa yake nyingine hasi ni mlevi, anasema haiachi pombe ya bure. Sifa yake nyingine ni mwenye kutojali, anaamua kuvunja mifupa akiwa bado ana meno. Swali la cha, taja na ueleze maudhui mbalimbali yanayojitokeza katika dondoo. Tuna maudhui ya kazi ambapo Mrima anasema kipato chake ni kidogo na wala hakiwezi kuikimu familia yake. Maudhui mengine ni maudhui ya asasi za ndoa ambapo msemaji anasema mkewe Mangwasha na wanawe watajipanga. Anaamua kuacha jukumu yake ya ndoa ama kuacha majukumu yake ya ndoa kama baba kuikimu familia yake. Maudhui mengine yanayojitokeza ni maudhui ya anasa na ulevi ambapo Mrima anasema hawezi kuiacha pombe ya bure, anaamua kuvunja mifupa angali bado ana meno. Pia tuna maudhui ya mapenzi ambapo Mrima anasema Sagilu alimpenda sana Mangwasha. Swali la da, fafanua madhara ya ulevi katika riwaya ya Nguu za Jadi. Katika madhara ya ulevi ni watoto kumkosa baba nyumbani ambapo tunaarifiwa watoto wa Mangwasha walishinda kumsumbua wakitaka kujua baba yao aliko, na wakati wote Mrima alikuwa amepotelea ulevini. Pia kuna kutowajibikia kazi ama kutowajibika kazini ambapo baada ya kuwa mlevi Mrima alianza kukosa kufika kazini mara kwa mara na kupotelea ulevini. Katika madhara ya ulevi pia kuna kutelekeza majukumu katika familia. Mrima anasema kuwa Mangwasha na wanawe watajipanga. Pia katika madhara ya ulevi kuna kutoweza kuimarisha usafi wa mwili. Tunaarifiwa kuwa nguo za Mrima zilikuwa chafu zilizonuka uvundo na nywele zake zilitimka baada ya kuingilia ulevi. Swali la pili, eleza dhamira ya mwandishi wa riwaya Nguu za Jadi. Dhamira ni shabaha au lengo kuu la mwandishi wa kazi fulani ya fasihi. Na katika riwaya Nguu za Jadi mwandishi anakemea ukabila uliokita mizizi katika jamii na wanaodumaza maendeleo ya nchi. Mwandishi wa riwaya Nguu za Jadi anaonyesha athari ya ukabila ambapo Waketwa wanafurushwa makwao na nyumba zao kuteketezwa kutokana na chuki za kikabila. Hoja nyingine, mwandishi ana dhamira ya kutoa tahadhari dhidi ya kuwatelekeza watoto na vijana ambao ndio dirisha la matumaini ya nchi katika siku zijazo. Anaonyesha athari za kutowashughulikia watoto kwa kuonyesha vijana wengi wa kiume wakirandaranda mitaani, huku wengine wakiishia katika matumizi ya dawa za kulevya, huku wasichana wakiingilia ukahaba. Mwandishi wa Nguu za Jadi pia ana dhamira ya kutuonyesha jinsi ufisadi unavyoweza kubomoa asasi za kijamii na kufukarisha nchi ama kufukarisha wananchi. Mashauri anauza mali asili za nchi ng'ambo hadi anaathiri utalii nchini, huku akitumia cheo chake kuzima mashtaka yaliyofikishwa kotini.
Mwandishi anadhamiria kuonyesha ugandamizwaji wa haki za wanawake katika jamii. Mwanamke amenyimwa fursa ya kusaili yoyote afanyayo mumewe katika asasi ya ndoa. Hoja nyingine ni kuwa mwandishi anadhamiria kuonyesha umuhimu wa asasi za ndoa ama umuhimu wa asasi ya ndoa. Licha ya kukumbwa na matatizo kadhaa, mengine yakichangiwa na tamaa za kimwili na pesa, hakuna ndoa inayovunjika riwayani ama katika riwaya. Hoja nyingine, mwandishi amedhamiria kuonyesha jinsi ukombozi unavyochochewa na uzalendo miongoni mwa wanajamii. Wananchi wazalendo kama vile Mangwasha wanatia bidii juu chini kuikomboa nchi yao kutoka kwenye utawala dhalimu. Hoja nyingine ni kuwa mwandishi amedhamiria kuonyesha umuhimu wa watu kuungana na kuwa na umoja katika kujiendeleza kimaisha. Umoja wa Waketwa unawasaidia katika kurudishiwa ardhi yao na kumng'atua Mtemi Lesulia madarakani. Hoja nyingine ni kuwa mwandishi anadhamiria kuonyesha kuwa mwisho wa watu waovu huwa mbaya na wahusika waovu kama vile Sagilu wanadhurika mwishowe. Mfano Sagilu anapatwa na wazimu. Hoja nyingine, mwandishi amedhamiria kuonyesha siku zote haki hushinda batili na Lonare anashinda kura licha ya vikwazo vyote alivyowekewa.